Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunazungumzia kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Hapa naye Daktari Kimeli. Karibu sana bwana daktari.
Asante Bwana Robert.
Daktari ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na leo hii tunazungumzia tu kuhusiana ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Bwana daktari, ni swala lipi ambalo mkulima anafaa kuzingatia mara tu anapowazia kwamba anafaa kufuga ng'ombe wa maziwa?
Naam, asante sana Bwana Robert. Kwanza kabisa nataka nishukuru kwa nafasi hii ambayo umenipa kuweza kuelimisha mkulima jinsi ya kufanya ukulima wa ng'ombe wa maziwa, na pili kushukuru mtazamaji kwa kupatikana kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki muhimu ambaye tutaendelea kuchambua hii ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nataka niseme kwa kifupi kuwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni industry kubwa sana, na katika dunia mzima ng'ombe wa maziwa anachangia zaidi ama karibu trilioni 1 ya lita ya maziwa kila mwaka, na ni kwamba
Hayo ni maziwa ambao watu wanayanywa kila siku dunia kote mzima.
aha, hivyo dunia kote mzima.
Aha.
Na katika Afrika Kenya tuko kama namba 3 pengine baada ya Ethiopia na South Africa katika kuproduce hii maziwa. Na nataka niseme kuwa maziwa ni product muhimu kutoka kwa ng'ombe. Kuna baadhi ya vitu zingine ambayo tunaweza pata kutoka ng'ombe, lakini kwa sababu tuko interested na huyu ng'ombe wa maziwa, nataka niseme kuwa maziwa ni product muhimu kutoka kwa ng'ombe, na hii ndio tunatumia kuhakikisha kuwa tumepunguza njaa katika ulimwengu huu na pia kuboresha afya ya binadamu. In fact, nataka niseme kuwa Robert, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa sasa tumetoka mahali tulikuwa hapo nyuma ya kutosheleza mahitaji ya nyumbani, na sasa tuko katika biashara ya ng'ombe wa maziwa. Na nataka nieleze mkulima kuwa hii industry ya ng'ombe wa maziwa imepea kazi watu wengi. Mtu wa kwanza kupewa kazi ni mkulima mwenyewe. Kumaanisha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni ofisi kwa sasa. Hii ni ofisi, mtu anaweza acha kazi akuja asimamie huyu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Kunayo watu wengi, na nataka nitume ujumbe kwa wale vijana ambao wanapenda kuvaa koti, katai na kukimbia ofisi. Nataka niwaeleze kuwa kuna wakulima wengi wanaunda pesa mara 3, mara 4, mara 5 ya zaidi ambayo wanakimbilia ofisini kuifanya. And so hii ni industry ambayo imepea mkulima kazi. Pili, imepea madaktari kazi. Mimi vile unavyoniona hivi, hakuna kazi ingine nafanya. Kando na kufunza pale darasani, kitu kubwa ambaye nafanya ni kuhudumia wakulima. Na nataka niseme kuwa hii imekuwa njia ya kupata mapato kwangu. Pili, kuna wale watu wanafanya kazi katika mashambani, na hii ndiyo imewapa mapato 100%. Hakuna kitu kingine ambayo wanafanya. Na pia nataka niseme kuna support industries ambaye ng'ombe wa maziwa anapeana. Kama mahali maziwa inaenda ku collect, wale wana collect maziwa, mahali wanapeleka mpaka ifike kwa factory ikuwe processed mpaka iuzwe kwa supermarket. Unaweza ona ni chain kubwa ambaye imepea watu wengi kazi, na kando na kupea watu kazi inawapea mapato ambayo inasaidia kuboresha.
Naam daktari. Sasa mimi nikiwa kama mkulima, kwa sababu ni kwamba unahimiza kwamba watu watoke katika maafisi waje kufanya ukulima wa ng'ombe wa maziwa. Sasa mimi nikiwa pale mkulima natasema kwamba nataka kuanza kufuga. Ni mambo yapi ambayo nahitaji ili kuweza kufuga ng'ombe wa maziwa?
Asante Robert. Ni muhimu mkulima ama ule tunaimuita prospective farmer. Prospective farmer ni ule mtu ambaye anataka kuwa mkulima. Ajiulize mambo kadhaa kabla aanze kuanzisha ukulima. Kitu muhimu ni kuna vitu kama 3 ama 4 ambaye mkulima anahitaji. Kuanzisha ufugaji lazima ukuwe na ng'ombe ama ujue mahali utatoa ng'ombe. Pili, lazima ukuwe na nafasi ambayo utaweka ng'ombe wale. Kama ni shamba, lazima uwe umenunua ama umelease ama umeomba. Na tatu, lazima ujue jinsi utakavyolisha huyo ng'ombe. Na tatu ni jinsi utakavyo market ile products kutoka kwa ng'ombe hao. Na kuna vitu mingi kando na maziwa, najua kuna vitu kama manyua, lazima ujue jinsi utamanage. Na pia kuna ng'ombe wengine pengine ndume watakuwa, na itakuwa muhimu kujua jinsi ya kumanage hayo. So ni muhimu mkulima ajiulize hayo maswali. Na nataka niende kwa kila step. Katika upande wa ng'ombe, mara mingi mkulima ambaye anataka kuanzisha ukulima utakuta hana ng'ombe na angependa kutafuta nini? Angependa kutafuta ng'ombe mahali ataileta ama anunue kwa ajili ya ya kuanzisha ukulima kwa mara ya kwanza. So ni muhimu mkulima ajiulize, ng'ombe nitatoa wapi na ni ng'ombe aina gani?
Ile mbegu ya kwanza ambayo inakuja sasa ni kama mbegu ya kuanzishia.
Yes, ni kama ukitaka kupanda forest, ukitaka kuwa na forest lazima uanze na mti mmoja. Hivyo ndivyo ilivyo kwa ng'ombe wa maziwa. Lazima ujue vile utaanza huyu ng'ombe. Na nataka ni advise mkulima kuwa kuna aina mingi ya kuanzisha ile tunaita herd ama ile ng'ombe ambayo unataka kukua naye mwishowe. So ile herd wakati unaanzisha ni muhimu ujue jinsi ya kuanzisha. Kuna wale baadhi yetu najua watazamaji wanajua, pengine umepewa ng'ombe na babako ama babu wako ama ulipewa kama zawadi mahali fulani. Lakini kwa ajili ya ufugaji ni muhimu ujiulize ni breed gani ya ng'ombe ambaye ningependa kumfuga. Na kama hapa tunavyoiona, najua tuko na ng'ombe kama Friesian.
Kwa hivyo
Huyu ni Friesian.
Huyu ni Friesian.
Huyu ni Friesian huyu.
Naam.
Huyu ni Friesian, but kuna ng'ombe wengine kama Ayrshire, kuna Guernsey, kuna Jersey. Hao ni ng'ombe ambaye tunaita exotic. Kuna ng'ombe hao wa katikati ambao ni wanyama na ni wa maziwa kama umewahi sikia Sahiwal. Lakini kuna ng'ombe wale pia wale wanyama ambaye ni Boran, Zebu, hao ambao umeona wako na nundu hao.
Wana nundu na pembe ndefu.
Aha, nikitembea kwa mkulima na nipate ako na ng'ombe ako na pembe ndefu na ako na nundu, najua huyo mkulima hayuko kwa ufugaji ya ng'ombe wa maziwa. Huyo pengine ako kwa nyama ama ako kwa urembo nyingine. So ni muhimu mkulima ajue ni nini anataka kufuga kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. So kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa ndahimiza mtazamaji ashughulikie wale tunawaita exotic breeds, wale mbegu ambayo walitoka ng'ambo, na mmoja wao ni hawa ambao tunawaita Friesian. Yes. Ni ng'ombe wanajulikana kwa kutoa maziwa mingi, lakini pia mahitaji ya kuwa maintain iko juu. Watakula chakula kingi, pia watahitaji mahitaji close na daktari atakuwa wa karibu, lakini production yao pia iko juu. So ni muhimu mkulima ajue ng'ombe ambaye anataka kumfuga.
Kwa hivyo hatua ya kwanza ni hakikishe kwamba ni ng'ombe yupi ambaye anafaa kumfuga.
Na kwa ajili ya kuanzisha hiyo herd, mkulima ni vizuri ajue kama anataka kununua ng'ombe mkubwa aliye ameshazaa ama yule tunamuita heifer. Heifer ni yule ng'ombe ambaye hajawahi zaa, lakini si ndama pia. So hapa katikati. Lakini sisi kama professionals tunajaribu kuhimiza mtazamaji ama mkulima kuwa atafute yule ng'ombe ambaye hajawahi zaa, kwa sababu huyo ng'ombe kando na farmer kuunda pesa mingi kutoka kwake, kuna vitu kadhaa hajajua. Mkulima hajajua shida zake. Kwa sababu kitu itafanya mkulima auze ng'ombe mkubwa kama huyu ni kwa sababu ya shida ambaye ameziona. Pengine anagonjeka, pengine anatoa maziwa kidogo, na akipewa nafasi ya kuuza atauza ile ng'ombe nini? Ako na shida.
Yule ambaye ana shida ndio wa kwanza.
Ana shida. So namuhimiza ule mkulima anataka kuanzisha ukulima kuwa ni muhimu kukuwa na ng'ombe ule tunamuita heifer. Heifer ni ule ng'ombe ambaye hajawahi zaa. Vizuri mkulima aangalie huyo, inachukua muda kabla apate ndama na pengine maziwa kutoka kwake, lakini tunasema ni a good start. Na pia lazima awe huyu heifer awe ametoka kwa wazazi wazuri, awe ametoka kwa baba mzuri na mama mzuri ambaye performance yake inajulikana. Na nikisema performance namaanisha kiwango ya maziwa ambaye anatoa kila siku.
Kwa hivyo unachojaribu kusema ni kwamba lazima mkulima aweze kufanya utafiti na kujua mahali ambapo anatoa mbegu.
Kweli. So kando na hiyo ng'ombe, nafikiri kitu kingine tumesema muhimu mkulima akuwe naye ni space mahali ataweka ng'ombe. So ni vizuri mkulima afikirie mahali ataweka ng'ombe. Na kama shamba kama hili ambalo tuko, utaona mkulima amejenga nyumba mzuri ambaye ni ya ng'ombe, ako na space ya ndama, na pia unaona ako na nafasi mzuri ya ng'ombe kukula na kunywa maji.
Mahali pa kula.
So hayo ni mahitaji ambayo ng'ombe atahitaji wakati anapoishi. Na isikuwe direct kwa upepo. Wakati mwingine upepo ukiwa kingi inaweza athiri afya ya ng'ombe, but pia kusikuwe na jua kali. So ng'ombe anaweza kuwa mahali kivulini, lakini pia akihitaji jua anaweza pata. So ni muhimu mkulima.
Hebu nieleze tu kwa haraka tu, nyumba ambayo ng'ombe ambayo anafaa kukaa inakuwa ni mahala inafaa kujengwa namna gani?
Najua tutaingilia aha.
Zile segment ambazo kwa haraka tu kwa dakika moja.
Asante. Najua tutaingilia kwa uzito katika mambo ya nyumba ya ng'ombe, lakini kuna vitu lazima ikuwe kwa nyumba ya ng'ombe.
Ujenzi. Naam. Naam.
Mahali pa kulala lazima, Na ukiona hapa utaona mkulima huyu ametengeneza mahali pa kulala vizuri, na mpaka ameweka mattress ya ng'ombe mahali ng'ombe wanaweza lalia ili waenjoy ile tunaita comfort na welfare mzuri ya ng'ombe. Pili, lazima kukuwe na hii walking alley. Hii ni sehemu ambaye ng'ombe wanatembelea. Na ukiona ng'ombe kama huyu baada hata ya kukojoa utaona unaona mkojo unafanya nini?
Mahali unatiririka ukitoka.
Unatereka, unatoka. Pia choo yake inaweza kuwa huku na ni rahisi kuiosha, na iwe floor ambaye ni rahisi kuosha. Najua kuna wakulima wengine mahali ng'ombe anasimama utakuta ajeiweka simiti ama utakuta ni matope. So ni vizuri mkulima ajue usafi katika sehemu ambayo ng'ombe wanaishi ni muhimu. Kitu kingine ni muhimu ni mahali ng'ombe wanakula chakula. Kuna ile tunaita feeding troughs, na huyu mkulima naona amefanya kazi mzuri, na unaona feeding troughs ziko vizuri, na pia mahali pa maji. So ng'ombe anahitaji maji throughout, anahitaji chakula throughout. So ni muhimu mkulima ajue hizo vitu lazima ziwe mahali ng'ombe inafugwa. Na kabla nimalize hii kujibu swali lako Robert, nataka niseme kuna wakulima wengi ambayo wanachukua hii preparation ama sehemu ambaye ndama analala kama emergency. Nimeenda shamba mingi na nakuta wako na chumba kizuri ya ng'ombe mkubwa, lakini wakati ng'ombe anapozaa hakuna nyumba ya ndama.
Ya ndama sasa.
So ni muhimu mkulima ajue kuanzia siku ya kwanza kuwa kando na kulea ng'ombe mkubwa kutakuwa na wakati wa kulea nini? Ndama. So ni muhimu kukuwa na chumba cha ndama. And so ni muhimu mkulima akuwe na hiyo katika akili yake wakati anaendelea kupanga jinsi ya kuanzisha ukulima wa ng'ombe wa maziwa.
Jambo lingine la kuzingatia, umesema kwamba ni lazima awe mahali ambapo hawezi kupigwa na baridi.
Kweli. Ukiwa na mali ni direct kwa wind, na kuna sehemu mingi za Kenya ambaye kuko baridi sana, kuna sehemu zingine ziko joto. Mahali kuko joto ni vizuri kukuweka roof juu ili allow ile tunaita kwa lugha ya Kiingereza aeration, ama tunaita ikuwe na ventilation mzuri. Lakini pia kukiwa mahali baridi unahitaji ng'ombe awe amekuwa protected kutoka ile tunaita direct wind. And so ni muhimu. Na kitu kingine ambaye nimesema kando na chumba ama sehemu ambayo utafugia ng'ombe na ng'ombe mwenyewe, kitu muhimu ni chakula. Nimeona wakulima wengi wameenda wakanunua ng'ombe 20, 30, wakakuja siku ya kwanza wakanunua chakula wakalisha ng'ombe, lakini siku ya pili wakakuta hawana nini? Hawana chakula. Ni muhimu kukuwa na stock ya kutosha kwa ajili ya ng'ombe wako. Ni muhimu mkulima ajue kwamba wakati anaendelea kufanya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ujiulize ng'ombe mmoja atakula nyasi ama kiwango gani ya chakula, na hivyo utajibu ile swali, utahitaji kwa mwaka mzima chakula kiwango gani. Na so planning is very important. Na ukiona mkulima kama huyu ako na storage facility, ameweka nafasi mzuri ambaye ana store chakula yake, kumaanisha huwa amejipanga. Wakati kuna kiangazi ama wakati kuna plenty, yeye huwa amejipanga. Na advice mkulima kuwa na storage facility mzuri ili kwamba wakati unaanza ukulima uwe na chakula ya kutosha, hata wakati kuna kiangazi ama ukame, uko na stock ya kutosha. Na hii stock uwe unaweka wakati chakula kiko kingi, kwa sababu bei ni rahisi. Na nataka nieleze mkulima kuwa mchezo wa biashara ya ng'ombe wa maziwa ni mchezo wa faida. Si ng'ombe, si mambo ya kufurahisha roho ati uonekane uko na ng'ombe ako na afya mzuri, ana smile ama anatembea kwa madaa na maringo. Hapana, ni biashara. Ningependa mkulima ajibu ile swali, inakugharimu pesa ngapi kutoa lita moja ya maziwa?
Kwa hivyo swali la kwanza anafaa kujiuliza ni kwamba huyu ng'ombe nimemleta ni wa kutoa maziwa, lakini itanigharimu pesa ngapi ndio niweze kupata lita moja ya maziwa?
Hiyo ni swali mkulima anafaa kunijibu. Rimu.
Naam.
That way utajua kama kwa sasa tunajua maziwa lita moja pengine yauzwa kati ya shilingi 30 na 40. Sasa kama kati ya shilingi 30 na 40 na wewe unatumia shilingi 50 kutoa lita moja, utaniambia kama unafanya faida ama ni hasara.
Kama ni hasara.
So hiyo ni muhimu. Kitu kingine mkulima anafaa kujua, Robert, ni jinsi ya kudeal na magonjwa. Na nataka nieleze mtazamaji kuwa kama wewe ni first time farmer, usikimbie kwenda kuleta ng'ombe na kuanza kufanya ukulima bila mawaidha kutoka kwa daktari.
Kwa hivyo tafuta daktari akupe mawaidha.
Daktari ni muhimu. Daktari ni muhimu kuanzia siku ya kwanza, hata kabla ulete ng'ombe, umuulize. Muulize ni nini na nini nafaa kufanya. Hata utakuta shida zingine ambayo tunapata mashambani ni kwa ajili ya vile nyumba ilijengwa, ama mahali umetoa ng'ombe, ama ng'ombe mwenyewe amekuja na shida zake. So ni muhimu daktari ahusike katika every step ya Upangaji wa ukulima.
Na najua umetaja magonjwa, nataka kuuliza kwamba kwa sababu umesema hawa tunao hapa ni Friesian, ndio wengi wanafugwa mahala hapa. Je, ni breeds gani ambazo zinaweza kuwa, kuna breed specific ambazo zinafanya vizuri mahali fulani? Kwa mfano nikienda maeneo ya Ukambani, niko maeneo ya Central, maeneo ya Magharibi, kuna breeds specific wao wanafanya vizuri katika maeneo hayo?
Asante sana. Nataka nijibu mkulima nikisema kuwa ng'ombe wote wa maziwa ambao tunawaita exotic breeds wote ni wageni katika nchi ya Kenya, na kwa hivyo wote wako tunaita immunity yao haiko strong kudeal na magonjwa yetu ukifananisha na wale ng'ombe wa maziwa, wale ng'ombe wa nyama. So ni muhimu mkulima ajue we are dealing with a very delicate population. Hii ng'ombe si ya kwetu.
Sio ya kwetu huku.
And so kuna magonjwa mingi Kenya hii, kuna magonjwa mengi ambayo inaweza affect ng'ombe kulingana na mahali ng'ombe wametoka. Najua kuna magonjwa inahusiana na ile tunaita metabolic diseases. Kuna magonjwa ambayo inaambukiza uwele wa ng'ombe mahali matiti, but pia kuna magonjwa ambayo inasambazwa na kupe, na hiyo ni ile tunaita challenge kubwa sana katika sehemu kubwa ya Kenya. Ukienda upande ya Rift Valley, ukienda upande ya Northern Kenya, hata uko Ukambani, utakuta ni tick-borne problems ndio iko kubwa, but pia kuna sehemu ambazo zinajulikana kuwa na zile tunaita tsetse fly ambayo inaambukiza ng'ombe ugonjwa, inasambaza ugonjwa kama trips, ile kwa watu tunaita ulala, lakini ng'ombe, yes, lakini kwa ng'ombe tunaita trips, yeah. Yeah, na singetaka kuingiza ile technical term sana kwa ajili ya mkulima, lakini nataka nimweleze kuwa ni muhimu ukue pamoja na daktari wako. Lakini zaidi ya yote nataka nieleze mkulima kuwa kitu muhimu katika ufugaji ni kwamba uwe tayari kuelimika, eh? Ukisikia kuna show ya ukulima unakimbia, ukisikia kuna mahali wanafanyia farmers training kimbia, na ukiwa na nafasi mzuri ya kutembelea wale wakulima ambaye wameweka kiwango ya ufugaji yao juu, please tembelea, kwa sababu kupitia kutembelea hao wakulima ni muhimu, utajifunza mambo mengi. And so nataka nieleze mkulima kuwa kuna nafasi mzuri sana. Sisi kama wafugaji wa Kenya kuna nafasi mzuri. Pengine nikimalizia ni kwamba kwa upande ya vitu muhimu ni mambo ya kutafuta soko. Na sisi kama Kenya hatuna shida sana na mambo ya soko, ingawaje utakuta bei ya maziwa inaenda ikishuka, lakini nataka niseme kuwa through cooperatives zenye tunaona wakulima wametengeneza, wengine wamekuja pamoja wananunua maziwa ili wauzie big boys wale kwa industry, na nafikiri hiyo ni kitu mzuri, na tuko na bahati kwa sababu tuko na kampuni ambazo zina process maziwa, na mojawapo ni ya serikali ambayo tunaita KCC, na kuna Brookside, na najua kuna mengi ambaye makampuni mingi inajitokeza kwa ajili ya kuprocess. So nataka nieleze mkulima kuwa please, kuna nafasi mzuri ya kufanya biashara, lakini kitu muhimu ni kujifanya nini? Kujipanga.
Muda umeweza kutupa kisogo na kupa sekunde 30 uzungumze na mkulima pale nyumbani direct.
Yeah. Asante Robert. Nataka nieleze mkulima kuwa tumeanza safari ya kukuelimisha na kujaribu kusaidia kuchangamua mambo yote ambayo iko katika upande ya dairy industry, na kukaribisha kwa vipindi vijazo, na uwe tayari na kitabu na kalamu ili twende pamoja tukijaribu kuchangamua na kuangalia ni nini inahitajika ili tutengeneze faida na kuboresha afya yetu na kutengeneza mali kwa ajili ya watoto wetu. Asante sana na nitafurahi kwa ajili ya vipindi vijazo.
Asante sana Bwana Daktari kuja kutuelimisha tu na kutufahamisha kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi chetu katika runinga ya Hope Channel Kenya. Umekuwa nami Robert Mosa, nimekuwa na Daktari Kimeli ambaye pia ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Usikose kuungana nasi hadi wakati mwingine na kutakia wakati mwema.